A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, leo tutaanza darasa yetu inayosema jitambue unatoka wapi. Watukufu wa Islam, darasa hii tutaanza na aya na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu sasa tuangalie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanavyotuelezea sisi tumetoka wapi mpaka leo hii ulipofika unajielewa kiasi hicho. Hebu tuangalie maneno anasemaje ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nasu, enyi watu. Sikiliza sasa maneno ya Mwenyezi Mungu haya. In kuntum fi raibin minal ba'th, ukifikia wakati ambapo kwamba una mashaka na kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turabin, hakika ya sisi tumewaumbeni nyinyi kutokana na udongo. Kwa hivyo mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Sasa ndio kuna bahth na kuna darasa kubwa, mwanadamu ameumbwa vipi kutokana na udongo. Lakini tutambue ya kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Mwanadamu hajatokana na nyani kama tunavyosoma katika shule zetu, tunavyofundishwa katika history, anna al-insan min al-qirdi. La, mwanadamu sio kutokana na nyani, hajatokana na nyani. Mwenyezi Mungu anasema hapa mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Na udongo. Baada ya udongo, thumma min nutfatin, moja kwa moja mwanadamu huyu anatokana moja kwa moja na nini? Na maji ya mwanaume. Yani maji ya mwanaume haya ndiyo asili ya mwanadamu. Baada ya hapo, thumma min alaqatin, baada ya hapo mwanadamu sasa amebadilika kutoka kwenye maji ya mwanaume moja kwa moja akaelekea kwenye pande la damu. Thumma min mudghatin, baada ya pande la damu sasa mwanadamu moja kwa moja amebadilika akawa nini? Ni pande la nyama. Nisikilize vizuri mwanadamu, ujitambue umetoka wapi, alafu tutafikia utajijua uko wapi na unaelekea wapi. Kwa hivyo ukafikia moja kwa moja kwenye pande la nini? Pande la nyama, mukhallaqatin, ambalo lina umbo, wa ghairi mukhallaqa, na ambalo halina umbo. Linubayina lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma, ili nyinyi tuwabainishie na tuwaweke katika matumbo ya wazazi wenu kwa ule muda ambao sisi tutataka nyinyi mtoke, ule muda ambao umepangwa wakati maalumu. Basi muda huo ukifika mtatoka na mtakuja duniani. Hasa ndo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Thumma nukhrijukum tifla, wakati sasa umeshafika mwanadamu ndio unatoka katika ule ulimwengu unaingia katika ulimwengu mwingine wa dunia. Nukhrijukum tifla. Baada ya hapo, thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri likai la ya'lama min ba'di ilmi shay'a. Baada ya hapo sasa, mkishatolewa duniani ni watoto, kisha mtafikia hali ya kuwa nyinyi mna akili, ndio unaingia katika malezi sasa. Mama anataabika, mama anakulea, mama anajinyima asili ya kulishe wewe, mama anahangaika alali usiku. Ndio hapo unamsumbua mama sasa, usiku wa manane apate usingizi. Mama anahangaika akulee mpaka umefikia sasa ni mkubwa, una akili sasa. Mama anahangaika kukusomesha shule, kukusomesha madrasa, mpaka unakuwa mkubwa sasa, unapata mke na unaanza maisha yako. Maal asafi shadid, unakuja unamsahau mama, unakuja unamtusi mama, unakuja unamtukana mama. Lakini miongoni mwetu wakati huo wewe unazaliwa na unakuja duniani, kuna watu ambao kwamba wanaiaga dunia na wanaondoka. La ilaha illallah. Maisha yao ya kuishi hapa duniani yamefika, wanaondoka.
Lakini kuna wengine sasa wameshatoka kwenye utoto, kwenye ujana, moja kwa moja wameelekea kwenye nini? Kwenye uzee. Ni wazee, la ya'lamuna shay'an, hawajui kitu. Sasa ndo aya inasema hapa, la ya'lama min ba'di ilmi shay'a. Amefikia katika umri mkubwa, anajua hicho kitu, lakini kitu hicho hakijui kulingana na uzee. Yaani hajui, maskini ya Mungu, chochote kile hatambui. Unaenda pale kwa babu yako, unamwamkia na kuuliza we ni nani, hali ya kuwa anakujua. Umri umeenda. Sasa hapo ndo ujiulize nafsi yako, umri wote ulioishi miaka 90 Mwenyezi Mungu amekupa uishi hapa duniani, umemfanyia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umemtendea nini kikubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Umeishi kwa kibri? Umeishi kwa aina gani maisha ulioishi hapa duniani? Umeishi kuwadhulumu watu? Umri umeshaenda, hauwezi hata kusimama kuswali. Wewe kazi yako ni kukaa tu, haja zote unazimalizia hapo hapo, hauna ulichofanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tukaeni chini tufikirie sana maisha tunayoishi hapa duniani kwamba ni mapito tu. Umri ushafika, hauna nguvu na swala lolote lile la kulifanya. Si nguvu ya kiakili, si nguvu ya kimwili, hauna nguvu yoyote. Alafu ukifikiria hujamtendea Mwenyezi Mungu jambo lolote ambalo linamfurahisha. Kazi yako wewe katika umri wako ambao ni mdogo, ni kijana, kazi yako wewe ni kwenda disco, kazi yako wewe ni kudhulumu watu, kazi yako wewe ni kuiba, kazi yako wewe ni kutesa watu, kazi yako ni kusengenya, kazi yako ni kushikamana na vitu vibaya ambavyo Mwenyezi Mungu anavichukia. Umri ushaenda, huwezi tena. Sasa wakati huo ndo kuna wengine ambao wanaiaga dunia, wengine wanafikia uzee. Watukufu wa Islam, tuishie hapa. Kipindi kijacho tutaendelea na mada yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin.